Mambo vipi? Tunafahamu Madee ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, lakini pia mchizi huyu kutoka Tip Top amekuwa akifanya vizuri, na kwenye exclusive leo anazungumzia ujio wake mpya akiwa anatusanua ujio wa Tip Top Connection, kwa maana kwamba Dogo Janja, Maarifa na yeye mwenyewe. Kwa kawaida kila mwaka Madee huwa anatoa ngoma moja, na tayari amekwisha tuahidi hapa hapa kwamba mwaka huu kuna jambo atafanya. Ni jambo gani atafanya? Amezungumzia pia hii trend ya ngoma za mapiano ambayo inaendelea kwenye game ya Bongo. Madee anatusanua zaidi, kaa hapo hapo usiondoke, umsikie.
Nafikiri watu wanashindaga tu kuelewa mziki ambao upo kwenye trend inamaanisha kwamba ndo biashara ilipo kwa kipindi hiyo. Tumeona kuna muda fulani zilitrend sana ngoma fulani za ki Nigeria, watu walienda nazo, wale kufanikiwa walifanikiwa, wale kushindwa walishindwa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona trends imebaki kwenye amapiano, wapo ambao wanafanikiwa, lakini upande wangu mimi sidhani kama anakuja kwa mtindo huo, kwa sababu mimi ni kati ya watu wa mwanzo mwanzo ambao wameshazifanya sana hizo toka zinaitwa kwaito, kwa sababu mabadiliko yake ni machache sana, lakini zile zile kwaito ndo hizo hizo amapiano. Kwa hiyo nimeshazifanya sana, so na kila sababu ya kuhamia kwenye muziki wa aina nyingine, then tuone huko kwengine nako watu wataenda au watafanya nini. Kwa hiyo sio amapiano.
Shirika la utangazaji Tanzania TBC limepoteza moja ya wachambuzi mahiri wa mpira wa miguu nchini Tanzania, Mwalimu Theogenes Alex Kashasha. Madee, msanii wa muziki wa kizazi kipya na mshabiki wa Arsenal, anamzungumzia jinsi Mwalimu Alex Kashasha alimvutia na kupenda zaidi kusikiliza matangazo ya mpira wa miguu kutoka TBC.
Mimi siku zote huwaga nasemaga mfano ugali au mfano wali hauwezi kukamilika kuwa wali mtamu, wali mzuri kama hujaweka nazi au hujaweka mafuta. Kachumbari yenyewe haiwezi kukamilika kama haujaweka ndimu, hujaweka chumvi. So mimi Kashasha nilikuwa namchukulia ni kama kiunganishi kwenye soka letu wa vitu kama hivyo, limao, nyanya, vyote ni yeye, chumvi, vyote ni yeye. Yani anafanya kitu kinakuwa kitamu. Mfano unaangalia mpira, especially sio unaangalia, unasikiliza mpira afu huoni, ila unasikiliza yale maneno yake yanakufanya kama vile unauona ule mpira. Alafu kingine tunaona baadhi ya watangazaji wengi sana, wengi wengi wengi, wawe wa mpira wawe wa music, huwa wanagezeana gezeana sana, yani wanakuwa wanafanana, lakini sijawahi kumuona mtu ambaye anafanana na Kashasha. Ushaona? Hakuna mtu ambaye anafanana naye kwenye kuongea, kupronounce maneno yake, kutengeneza zile jokes zake, hakuna. Kwa hiyo watu wa mpira kiukweli tumepoteza kitu muhimu sana, yani ni ndimu au limao kwenye soka letu. Hamna ambacho tunatakiwa kukifanya kwa sasa ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wote ndo njia yetu hiyo hiyo. Akapumzike, ameshatenda ambacho alitakiwa atende na Allah. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ya watu wengine. Nafikiri tumuombee dua tu apumzike mahala pema.
Mzee wa Mikito Nunu.